Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa ambao wengi katika watu wazembea. Sasa tuiangalie hii Qur'an na mwenye kuhifadhi na fadhila yake kwa wazazi wake. Na hapa ni katika kuwahimiza wazazi kuwahifadhisha watoto wao kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi ukimsomesha mtoto wako dini yake na mwanzo kabisa kitabu cha Allah, huwezi kujuta hata siku moja. Hata wacha nitumie lugha hii, hata mtoto wako akiwa mzuka, sikize, hashiki danda head, apata kila siku zero, lakini yuenda tu alif alif ba ta ba ta, huyo wamwona iko hivyo, wallahi ukosi kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ukosi kitu mbele ya Allah. Lakini wenda kule kwa dunia ukaiboresha dunia kuliko akhira yako, ukaanza A for apple, A for apple, kumbe hayumwa. Kama sahibi yangu mmoja, ilikuwa tukiwa shule wakati wa kuandika composition, basi Allah izie khair, yule aliyebandika zile chati kwenye ukuta, ile composition inaandikwa petal sijui nini, zile parts of the flower ile inaandikwa mwanzo, kisha siwajua shule zetu 844 yuangaliwa grasshopper, huyu ana sehemu nyingi za mwili, andikwa abdomen mpaka yaisha, anaandika parts of the flower na parts of the insects sijui nini hizo. Wallahi akimaliza kuandika zile, si maneno yashaisha, ainua deski ati ya kichwa ndani walala, mpaka tuambiwe haya stand up, wasimama. Akitoa karatasi yake tupu, ina zile zile zilizoandikwa kwenye ubao. Na kila siku afanye hivyo, kila siku. Ikifika wakati composition, basi utamwona uko hivyo. Kila siku uko hivyo. Sasa huu si hasara tu, wewe walipa fees, walipa yuenda tu yeye, si hasara hii? Huku huyu pia hajui, sio ati huu mwingine pia maskini pia kichwa chake kizito, lakini yuko katika jambo la ibada, wapata thawabu wewe vile itakavyokuwa. Sasa ndio waona wazazi wawili, yule mmoja alimshughulisha mtoto wake kumsomesha dini, na wala haimaanishi kusoma dini ufai kusoma dunia. Amemsomesha dini yake mpaka alipofika, akimaliza bwana ile shahada yake ya mwisho yongojea, ampata rasib, amfeli yani, mfano amfeli. Na yule mwingine kule ankwenda vizuri mpaka mwisho, anjisukuma mpaka mfika, akifika kule mwisho, haya result yasemaje? Every day eat eggs, yani E E E E zote E. Akuletea baba, napata reki E. Hapo hapo ile mzazi amsikia sema nini? Wallahi mmepoteza pesa nyingi sana, singefungua biashara. Yani mpaka ningefungua biashara. Lakini yule kule ampata rasib, yule baba asema nini? Ya Rabbi, mimi ninajaribu upande wangu, lakini haikujaliwa. Alhamdulillah, zile pesa alizozitoa zote zile atakwenda kulipwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ajr. Kwa hivyo vile itakavyokuwa mzazi, hutojuta kwa kumsomesha mtoto wako dini. Mimi nakwambia huwezi kujuta hata siku moja kwa kumsomesha mtoto wako dini. Hiyo chukua. Haya,